Hello, karibu katika channel yangu. Please naomba usubscribe kama ndo mara kwa kwanza, na please naomba ushare video hii kwa ajili ya watu wengi wapate kupata funzo hili. Katika video ya leo ningependa nikufungue macho kuhusu swala la watu kutumia message au kutuma message kwenye njia ya WhatsApp group, alafu mtu anaifuta, alafu nakuta ulikuwa unaitamani kuisoma. Na wengine wamekuwa wakitumia njia hii ili watu wanauza vitabu vya soft copy, anakuambia nakutumia kitabu unitumie hela. Akishakutumia kitabu kishatumia hela, anachokifanya yeye anakidelete, akidelete kwenye account yake anajifuta, kuona kwa tayari umeshaingia hasara. Sasa leo naomba nikufundishe namna gani ya kuona message zote ambazo mtu amezifuta na zitabaki kwenye simu yako mpaka siku utayoamua kuzifuta wewe. Sawa, cha kufanya utatakiwa uingie Play Store, utaisema sawa. Mimi nilikuwa nimesha search tano na nimesha install kwenye simu yangu, inaitwa Anti-Delete for WhatsApp Message. Ukishamaliza mimi ndani, maana tayari nisha install na anatumiaga, utaifungua. Hizi ni message zote ambazo watu walikuwa wakizituma kwangu na kuzifuta. Nyingine zilikuwa za kwenye group, umeona watu wamezituma, alafu wakimaliza kuzituma wanazifuta wenyewe, wanadhani kwamba sitaziona, lakini kiukweli ni kwamba nimeziona na zitabaki kwenye simu yangu mpaka saa nitakapoamua kuifuta mimi.